Naomba unipe hiyo hela.
Nini na wewe na hii ndio hela?
Baba, mpe hii hela yake, sio kubishana naye.
Ah, okay.
Wapi? Leo siku ngapi hujaenda tuition?
Mimi sitaki kwenda tuition, mwalimu mwenyewe mbaya.
Jamani, umeshaanza visa hivyo eh? Alafu mbona umekosa hapa?
Wapi?
Kwa nini umekosa hizi zote hizi? Ndio kisa huyu mwalimu mbaya?
Ndio.
Ubaya wake nini? Niambie mwanangu, ubaya wake nini mwalimu mpaka unakosa hivi?
Hajui kufundisha.
Pi?
Hajui kufundisha.
Kwa nini umesema mwalimu hajui kufundisha, umejuaje?
Nilijua hajui kuandika, hajui kunifundisha.
Mwanangu wewe. Hatari. Leo babako aje nimwambie hili jambo maana kuna mambo mazito sasa, wewe baba aje tumwambie.
Mazito vipi tena? Mbona sikuelewi? Na ndio mambo mazito sikia. Eh?
Ya mwanao.
Yamefanyaje?
Si umeona hizi kosa zote hizi?
Eh.
Na hajaenda tuition leo sio na wiki, sio na siku 4.
Wewe pi? Uende tuition kwa nini?
Sitaki kwenda tuition. Mwalimu hajui kufundisha, nibadilisheni mwalimu mwingine.
La haula wala quwwata. Sijawahi kusikia mwalimu hajui kufundisha. Ndio mara yangu ya kwanza leo nasikia mwalimu hajui kufundisha. Hiyo serikali au watu waliompa cheo cha ualimu na vyeti vikasainiwa kwamba yeye ni mwalimu, ina maana hawana akili mpaka wanampa yeye ndo mwalimu.
Ndio mtoto ukasema tena. Maana kweli hapa kakosa, ndio kumuuliza anasema mwalimu hajui kufundisha, si unaona?
Kuna makosa kweli, makosa mengi. Wewe mkaguaji wewe.
Si mkagua wote mimi namkagua, si ndio nimekwambia ajenda tuition na siku 4 sasa hivi.
Mbona mimi nimeenda tusheni kwao kule nikakuta kijiji mwalimu anakusanya kijiji, ina maana wale watoto wale anawapataje kama hajui kufundisha? Mnashangaza.
Tushangae wote, sio shangae peke yako.
ADB. Hivi yule mwalimu kweli anachapa?
Sio anachapa, anachapisha. Anachapa kama ng'ombe.
Kumbe. Ina maana sisi tunamlipa hela na bado anawachapa.
Yani mnampa hela kwa ajili atuchape, hajui kufundisha.
Kwa hiyo unatuambia tufanyeje?
Nibadilisheni mwalimu mwingine kama mnanibadilishia.
Kwa hiyo tusheni umegoma, uendi tena mpaka tubadilishie mwalimu mwingine.
Haki ya Mungu, mtoto naye kabisa akili za babake.
Ndio.
Mimi niko clever. Ndio nakwambia kama sijawa wa kwanza wa pili. Yaani
Sio wa kwanza kutoka mwisho.
sio kwenye masomo lakini riadha kio shule kushinda.
Niache mimi usitake kufurahi kwenye kupita washindi kutoka.
Ulijua masomo mboga nzito kama maboga wengine.
Wewe bwana, aya.
Ila na malengo ya kuwa rais hivyo hivyo.
Acha.
Mama P, kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo je, mimi kupo nawaza nini?
Ndio.
Cha msingi inabidi kesho mimi huyu niende naye tuition.
Kweli hapo umeongea cha msingi na cha mfereji, kesho tusheni.
Nikajua anawafundishaje na ninakuwaje mtoto anakosa kama hivi.
Kweli nenda kahakikishe, maana mimi nishaanza kuingia mashaka. Lakini mtoto asije kama anatudanganya P. Utudanganye.
Jamani, sio danganyi.
Bwana, siku hizi mtu anaongea ukweli, mpaka mtu anaongea hivi kwa msisitizo.
Maana mimi baba yako elimu naijua lakini kilaza. Mimi ni kilaza. Na ndo Mtanzania pekee ambaye sina faida katika hii taifa, naishi tu ili mradi. Japo nahesabiwa ndio, lakini ikitokea mfano kama vita au kitu chochote watu wakutangulizwa, mimi napelekwa mbele kabisa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wewe ukisoma wewe ndo unanikomboa mimi. Unamkomboa na mama yako.
Kisha jikomboa komboa wewe kila za mwenzio.
Wewe naye kupiga saini sio kufundisha vikoba. Unajikuta mtu mwenyewe.
Lakini ndio nakusaidia.
Hapo wenyewe nikikuuliza kosa ipi kupata ipi hujui.
Umeanza dharau mume wangu eh?
Dharau gani wewe, nakwambia ukweli bana.
Kwa hiyo hivi maswali usivijue hivi?
ATP, mama yako naye ajifanya anajua kusoma huyu.
Eti mwanangu mimi sina akili.
Sikilaza huyu kama mimi.
Ni mama yake aongee hivyo aone kama sijampa uzito hapa sasa hivi.
Wewe kilaza kama mimi tuna tofauti gani? Ni wewe bwana. Na.
Mwalimu huyo hapa. Na alipovaa
Shehe wangu. Karibu bwana.
Pi. Pi, mbona hujitisheni sasa hivi? Eh, njoo.
Ndio sasa nikanyanyue. Aka katoto katika watoto ambao nikakosa tuition sina la. Ni P.
Nipie.
P wa kusoma. Vipi? Mbona unyoshi moyo?
Alikuwa anakusifia hapa, anasema mwalimu anabukua kweli, anajua kufundisha.
Sawa. Aka hapa. Kana adabu na ni kweli na nikaona leo nifanye free delivery ya elimu. Maana nimesema wani kwa asubuhi waje tuition hawa na leo ndio siku ya kulipa wanaweza wasije. Nikasema leo tuition nyumba kwa nyumba. Nimetoka kufundisha huku. Nifundisha watoto wamenipenda. Alafu sasa na nyimbo yangu. Hii ndiyo a a a a inamkia chini a a. Sasa hizo nyimbo nilizopenda naziongezea melody. Inamkia chini a a a. Hii ndiyo e. Naenda kwanza zifuta e.
Sasa mwalimu hapo kidogo unanichanganya. Wewe unafundisha masomo darasani ama Bongo Flava?
A a. Hii ni elimu kwa njia ya nyimbo na ndio inawakaa kichwani.
Na mna mpango kwenda studio kufanya video kabisa ama?
Nilikuwa na mpango kwamba nitengeneze video nyingi na mtoto wako ndo nitamchukua. Kwa mtaangalia kwa kiasi cha kunichangia changia ili kwamba mtoto wenu naye yupo kwenye hiyo video.
Okay, sawa. Hii. Nakuelewa mwanangu, nakuelewa sana.
Sasa unaona nimekwambia umeanza kunielewa.
Nimeweza kuelewa vizuri.
Na pia huwa nimuelewa hata darasani. Hivi hivi kichangamfu kinaelewa ndo nachokipendea.
Ndio maana nasemaga nikimuuliza mwalimu maswali ananijibu vizuri kabisa.
Kwa haraka. Ndio hivyo mimi sinaga mbambamba kwa kufundisha. Yani na kiukweli nikamua hii elimu ni bora nilete kwa wote.
Inaonekana.
Ujue wanawake waache nao wasome. Huyu ndo anakuja kuwa rais wa baadaye. Kuna leo na kesho. Leo na mimi ile bei ninayofanya ni kama ofa. Kwa sababu si unajua kizazi cha kesho. Wewe mzee labda ukubatika kupata elimu, mtoto basi aje wakomboe baadaye.
Mpe lile swali lako lile mwalimu.
Watoto si malaika hawa.
Mpe lile swali lako mwalimu.
Mwalimu, nikuulize kitu mbele ya wazazi?
Si maswala ya malipo, uliza.
Maswali ya hesabu.
Niulize.
Nakuuliza hivi, 4 kujumlisha 5 inakuwa ngapi?
Inakuwa nani saba? Kwa nini ameniuliza hilo swali lakini?
Baba, mama, oneni mwalimu wenu. Ndo kashakuwa mwalimu.
Pi.
Hamna, ujue hizo hesabu tulizipita mwanzo. Kwa hiyo ungeuliza maswali ya mbele kidogo. Na nina kitu cha kuwathibitisha hapa pia huwa namfundisha mwaneno. Matokeo hapo tumefika kwa mfano sasa hivi. Sawa pia, au maswali hapo tu. Hapo onesha. Njoo usome hapa, nilipofundisha kusoma siku ile. Tuwaoneshe sasa wazazi jinsi nilikuwa nakufundisha, sawa? Sasa soma hapa.
Kaka anaruka mkanda.
Osha mkanda, osha mkanda.
Usiniangalie mume wangu, mwangalie mwalimu.
Ngoja tu. Na hapa soma.
Dada anambeba mdoli.
Hamna elimu.
Yaani hamna, ngoja. Yaani ngoja niwathibitishe. Yaani kwa sehemu mbona alikuwa anaelewa vizuri. Mbona pia umesikia? Nilivyokuwa nakufundisha, sawa? Onesha nilivyokuwa nakufundisha. Soma hapa, hapa, hapa.
Dada na kaka wanaendesha baiskeli.
Haya wewe mwalimu, samahani kwanza mwalimu. Kwa hiyo wewe mtoto wangu mwezi mzima ulikuwa unamfundisha hivi?
Ila amejitahidi kwa kiwango chake na mimi nimejitahidi.
Kajitahidi nini sasa hapo?
Afu mwenyewe natafuta maisha jamani.
Kiwango gani ulichojitahidi wakati mtoto anaonekana kabisa haelewi? Anasoma baiskeli wakati hapo hajaandikwa baiskeli.
Ila kaiona.
Kwa hiyo wewe unaangalia picha, si ndio?
Hamna, yani mambo ya masomo.
Sasa sikiliza, nisikilize. Wewe umekuja kufuata hela yako leo?
Haya leo msinilipe.
Basi nipe, tupe sisi hela yetu ya mwezi. Mtoto amesoma mwezi mzima.
Pia unaenda wapi?
Nakuja.
Kasoma mwezi mzima na hajaelewa kitu. Tunaomba hiyo hela ya mwezi utulipe sisi.
Tugawane, labda tugawane hasara. Mwenyewe atafuta.
Hakuna cha kugana sawa.
Si bora mninyonge.
Tukunyonge kwa sababu gani? Wewe mwalimu, nielewe basi. Mimi nataka hiyo hela.
Mume wangu ongea naye vizuri. Kama vipi wewe mnipe mimi nipeleke kwenye vikoba, asilete masiara huyu.
Mimi nachotaka tupe hiyo hela, sitaki kubishana na wewe.
Mwenyewe anatafuta maisha bana, mimi mnipe hela yangu kwa nilichokifundisha.
Naomba unipe hiyo hela.
Nini na wewe na hii ndio hela?
Baba, mpe hii hela yake, sio kubishana naye.
Okay.
Hela gani hiyo? Mimi sitaki bana.
Oye, njoo hapa.